Naam, natumai umzima na buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumapili ya leo. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC imevitaka vyombo vya usalama wa raia nchini kutilia maanani mauaji na vitisho ambavyo vimeendelea kuwakabili waandishi wa habari pamoja na wanaharakati wa haki za binadamu. Tamko hilo limetolewa kufuatia vitisho mbalimbali na kuuawa kwa waandishi wa habari na wanaharakati ambavyo vimeendelea kutokea, ikiwa ni pamoja na vitisho vinavyomkabili kwa sasa mwandishi wa kituo cha televisheni cha ITV Bwana Cosmas Makongo pamoja na wengine, huku mauaji ya wanaharakati kama vile marehemu Eustance Nyarugenda na mwandishi marehemu Isa Ngumba wa Radio Kwizera yakikosa uchunguzi yakinifu.
Inapotokea mkuu wa jeshi wa polisi amepata tatizo, jeshi la polisi mara baada ya siku mbili tatu tutasikia wamefanya uchunguzi na kutoa taarifa. Lakini inapotokea watetezi wa haki za binadamu wa waandishi wa habari, kidogo inakuwa ni tatizo. Watambue kuwa wao ndio wenye jukumu la msingi la kuwalinda watetezi wa haki za binadamu hapa nchini. Hivyo basi, baada ya tamko hili, tunalitaka jeshi la polisi mkoani Mara wafuatilie kwa makini undani kifo cha Nyarugenda. Huu ndio ujumbe tunataka muwafikishie pia jeshi la polisi mkoani Mara. Tunashauri kwamba watetezi wote wa haki za binadamu wapate mafunzo katika usalama, na pia kisa cha Makongo kitatufanya tuwaombe wamiliki wa vyombo vya habari watoe kila aina ya msaada kwa watumishi wao mara wanapopata matatizo.
Tuendelee na Kurasa. Waziri wa mambo ya nje wa nchini Tanzania Mheshimiwa Bernard Membe leo amepokea ugeni wa wawekezaji kutoka nchini Oman wakiambatana na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Mheshimiwa Yusuf bin Alawi bin Abdullah aliyekuja katika mkutano utakaojadili masuala ya ushirikiano baina ya Tanzania na Oman katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, nishati na madini, viwanda na biashara, elimu, afya, uwekezaji, utamaduni na habari. Mkutano huo unatokana na makubaliano yaliyosainiwa tarehe 14 Oktoba mwaka 2009 kati ya nchi hizo mbili mjini Muscat, Oman, ambapo hapo kesho mkutano huo utatoa majibu ya kile kilichojadiliwa na ugeni huo kwa faida ya Watanzania wote, kama anavyoeleza waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa nchini Tanzania Mheshimiwa Bernard Membe.
Hapa tunachotaka ni kwamba lazima tufanye kila jitihada ya kukuza uchumi wetu, huku swala la ajira tukilipa kipaumbele, kwamba aina ya viwanda tutakavyoviondoa, tutakavyoviunda na ushirikiano tutakaoufanya uwe unahakikisha kwamba unaleta ajira kubwa zaidi kwa Watanzania kuliko mtu mwingine anavyofikiria. Kwa hiyo ndio mjadala unaoendelea kati ya leo na kesho. Na kesho mawaziri tunaohusika ndio tutaweka saini sasa makubaliano hayo yaliyotokea.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameitaka halmashauri ya jiji kupitia upya taratibu za usafi wa barabara za jiji kutokana na swala la usafi wa barabara kuonekana kama swala lisilotiliwa maanani katika utekelezaji wake. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema kuwa barabara zimekuwa zikijaa mchanga kutokana na uhafifu wa swala zima la usafishaji wa barabara kama wanavyoeleza.
Mfumo wa barabara ufagiaji wa hapa ninavyoangalia, yani utakuta asubuhi watu wako bize na barabara na watu wanafagia barabara. Lakini sheria kwa nchi za wenzetu tunavyofahamu, huwa kunakuwa na trekta za manispaa zinazofagia saa za usiku, na asubuhi watu wanatumia barabara kama kawaida. Lakini sisi kwa mfumo huu bado hata kiafya kwa wale wafagiaji wao sio, yani hawana vitendea kazi kwanza.
Mfumo kweli sio mzuri, sio mzuri. Kwanza ni hatari hata kwao, kwa sababu asubuhi foleni sana zinakuwepo, watumiaji wa barabara wanakuwa bize sana, hasa unakuta na wao wanafajia, alafu tena wanafajia na kesho tena wanafajia, kwa sababu hawazoi mchanga. Wanafajia pembeni, kesho tena unarudi tena, wanafajia tena unarudi tena. Sasa labda wangepata mfumo mwingine wabadilishe, wao wakifajia wanazoa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.